Let us first pray before we start the lesson.
Wacheni tukaweze kuomba kabla ya kuanza. Mungu Mtakatifu, tunakushukuru.
Our Holy Father God, we thank you. We are grateful that you are allowing us to testify to the precious words of life through Shincheonji Online Seminar, testimony on the parables of the secrets of heaven and their true meanings.
Tunakushukuru kwa kwamba umeturuhusu kushuhudia neno la uhai kupitia kongamano la Shincheonji, ushuhuda kuhusu mafumbo ya siri za ufalme wa mbinguni na maana yake kamili.
I believe every person in attendance today is our family who desires to follow the will of God and Jesus with the hope of entering the kingdom of heaven.
Natumai kila mmoja ambaye anahudhuria ataweza kufuatia mapenzi ya Mungu akiwa na matumaini ya kuingia mbinguni.
By the precious words given through Chairman Lee Man-hee of Shincheonji today, let everyone fulfill their hope of heaven.
Kupitia neno hili la dhamana ambaye mwenyekiti wa Shincheonji ataenda kushuhudia,
We came before you with an earnest heart of wanting to understand the secrets of heaven.
tunakuja mbele zako na tunatumai kwamba tutaweza kuelewa siri hizi za mbinguni.
Please open up everyone's heart wide and fill it up with grace and inspiration.
Tafadhali fungua mioyo ya kila mmoja na kutujaza na neema yako.
Let it be a blessed time filled with the Word and the Holy Spirit, and we ask that you alone receive all the glory.
Wacha ikawe ni wakati wa baraka na kujazwa na neno na Roho wako, ndiposa tukaweze kurudishia sifa na utukufu.
We pray all these things in the name of Jesus, who died for our sins.
Tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Amen.
Shincheonji Online Seminar, Testimony on the Parables of the Secrets of Heaven and Their True Meanings, is broadcast simultaneously in 24 different languages around the world every Monday through Thursday.
Kongamano la Shincheonji, ushuhuda kuhusu mafumbo ya ufalme, mafumbo ya siri za ufalme wa mbinguni na maana yake, ambayo imeshuhudiwa kwa lugha 24, na mwenyekiti wa Shincheonji Mani Lee ataweza kushuhudia neno hili na pia dhamana yake ambayo ni mafumbo ya siri za ufalme wa mbinguni.
Ria Chunji will be teaching us a lesson about the significance and value of the parables of the Secret of heaven. What is the reason God and Jesus spoke in parables regarding the kingdom of heaven?
Ni kwa nini Yesu alizungumza kupitia mafumbo
How do their true meanings become the Bible?
na maana yake yako vipi?
Let's open up the doors of our hearts and minds and receive God's wisdom in abundance at this time.
Wacheni tukaweze kufungua mioyo yetu na tuweze kupokea hekima kupitia neno la Mungu.
Now, let us welcome the Promised Shepherd, Chairman Lee Man-hee.
Wacha tukaweze kumkaribisha mchungaji wa ahadi, mwenyekiti Mani Lee, ambaye ataweza kushuhudia leo.
He's the one the entire humanity must meet. Let us welcome him with a big round of applause.
Wacha tumkaribishe kwa makofi.
Kwa wachungaji wote ulimwenguni kote, hamjamboni.
To all the pastors all over the world, hello. How are you?
Mko salama?
It is a pleasure to meet
Ni furaha kukutana pamoja nanyi leo.
I am Lee Man-hee from Shincheonji.
Mimi ndimi Lee Man-hee kutoka kanisa la Shincheonji.
Know that previously, the 12 tribe leaders of Shincheonji testified the words recorded in Revelation chapter 1 to chapter 22.
Najua hapo mwanzo viongozi wa makabila 12 walishuhudia kwa neno katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza hadi sura ya 22. Maana kitabu cha Ufunuo kimeandikwa katika mafumbo na siri mingi.
The book of Revelation is all written in parables and secrets. Even though you were able to listen to it, I think that there may have been difficulty in understanding the true meanings behind it.
Licha ya kwamba uliweza kusikiza, nadhani ingekuwa ni vigumu kwako kuelewa haswa maana ya ndani zaidi kuhusu kitabu hicho. Hivyo sasa, wakati huu wale walimu wote wa vyuo vya Biblia wameamua kufanya hili fundisho.
So, this time, our set of instructors will explain the parables that are in the elementary course. Parables in Revelation and the four Gospels.
Yesu alinena katika mafumbo, haswa katika Ufunuo na pia katika vitabu vya Injili 4.
The reason he spoke in parables is because it is the secrets of the kingdom of heaven.
Na sababu ya mafumbo ni kwa sababu imeficha siri za mbingu.
Another recorded in Psalm chapter 78, utter hidden things, things from of old to the future generation.
Na pia sababu nyingine, katika Zaburi 78 Mungu alificha mambo ambayo yatatendeka baadaye.
So Jesus came and spoke in parables.
Na kwa hivyo Yesu alipokuja alizungumza katika mafumbo. Hata hivyo,
However, things can't stay as parables forever.
mambo hayawezi salia katika mithali hata milele.
They have to be fulfilled so people can understand clearly, right?
Lazima yafafanuliwe ili kwamba watu waweze kuelewa vyema, si ni kweli? Ndio maana Yesu alizungumza katika mafumbo na akasema katika wakati unaofaa ataweka mambo wazi wazi.
That is why Jesus spoke in parables and said at the proper time he will make things plain. What is the timing referring to?
Basi ni wakati huu, ni wakati upi ambao aliutaja hapa? Yesu alitimiza Agano la Kale na pia atatimiza Agano Jipya.
New Testament fulfilled as well. The New Testament, which is the New Covenant, that covenant is the book of Revelation.
Na hili Agano Jipya ndilo Agano Jipya. Na hilo Agano Jipya ni kitabu cha Ufunuo.
However, it took some time for these words to be preached to the whole world and become a testimony before they are fulfilled.
Lakini hata hivyo imechukua muda wakati neno litashuhudiwa ulimwenguni kote.
It took 2,000 years.
Imechukua muda miaka 2000 sasa. Ndio maana Yesu alisema katika Mathayo 24 mstari wa 14,
That is why Jesus said in Matthew chapter 24, verse 14, that this gospel, the kingdom, will be preached in the whole world as a testimony to all nations, and then will come.
na hii injili ya ufalme wa mbinguni itahubiriwa ulimwenguni kote kama ushuhuda ulimwenguni kote, na mwisho utafika. Na kama ilivyo, hii kitabu cha Ufunuo kimekuwa tukisubiria kwamba kihubiriwe ulimwenguni kote kama ushuhuda.
As it is, this book of Revelation has been for a long time. And now, as it has been preached all over the world, promised a new covenant, Revelation.
Na baada ya kuhubiriwa ulimwenguni kote, nitakuwa nazungumzia kuhusu Agano Jipya lililoahidiwa la Ufunuo.
But he was speaking in parables, right?
Lakini alikuwa anazungumza katika mithali. Hata hivyo, na baada ya kusikiza,
However, even after hearing it, I think there might be Many things that you may
Kunamo tu vitu vingi ambavyo hungeweza kuelewa,
But listen to the center instructors as they explain the
kwa sababu mengi yameelezwa katika mafumbo.
It will be very fun.
Itakuwa jambo la kufana kusikiza mafundisho haya.
As you perceive the parables, you'll be
Unapofundishwa mafumbo na mithali, unaweza kuelewa neno lililodhihirika wazi wazi tena kwa ufasaha. Hata Yesu hakusema tu maneno wazi wazi.
Jesus didn't say it
Mungu alimwambia kwamba anene katika mafumbo kwa nyakati zijazo na kwa vizazi vijazo.
It won't
Maneno yalinenwa katika mithali, lakini wakati unaofaa yatafanywa wazi. Na ni wakati huo ni upi? Ni wakati neno la unabii lililotabiriwa katika mithali litawekwa waziwazi.
When it fulfills, the
Wakati napata utimilifu, uhalisia unaonekana. Si katika uhalisia wakati nabii unapoonekana, lakini katika utimilifu wakati ona una uhalisia wa kila jambo.
It is so.
Ndiyo maana wakati utimilifu unazungumziwa utaona uhalisia wa kila jambo.
Regarding these things.
Na ni nani anazungumza kuhusu masuala haya?
The instructors
Wale walimu wa Shincheonji watawafundisha haya yote. Ndiyo maana katika utangulizi tuko na somo 24.
To know many things.
Nimezungumza kwenye wachungaji kwa muda mrefu sasa.
I
Mimi si Mungu, mimi siyo Yesu hata,
I am not the Lord.
wala mimi siyo sheria ya dini, lakini mimi nilikuwa tu mtu wa kufanya kazi mashambani mwanzo. Kama jinsi neno la Yesu nasema, niliteuliwa na kila jambo likadhihirika kwangu, nikaonyeshwa.
One day,
Nami nashuhudia kwenyu yale niliyoona na macho yangu na kusikia na masikio yangu.
heard with my ears.
Maana haya yalikuwa ni hakika kabisa, lakini hakuna kitu kingine ambacho nimeona zaidi isipokuwa Biblia. Nimeona Biblia kama jinsi ilivyo. Hivyo basi, ni kizazi kipi ambacho tunaishi? Ni wakati unabii unatimia, na wakati unabii unatimia, lazima ukweli ubainike wazi kupitia mtu mmoja tu.
That have been fulfilled has to
Nashuhudia kile ambacho nimeona na kusikia.
Jesus saw
Yesu alisikia na kuona kitabu cha Ufunuo na akamteua mtu mmoja akapata kuwa mjumbe, akapata kushuhudia yale ambayo ameshuhudia katika makanisa. Ndio maana hapo mwanzo nilishuhudia haya kwa wachungaji wote ulimwenguni kupitia viongozi 12 wa makabila ya Israeli.
I testified
Hivyo basi, ni wakati gani unabii wa Ufunuo ambalo ni Agano Jipya linatimia, ama wakati gani Agano Jipya linatimia?
Just
Kama Yesu alivyotimiza Agano la Kale, amekuja tena kutimiza Agano Jipya.
And the New
Na hili Agano Jipya ambalo ametimiza ni kuumba upya, ni kuumba upya, ni kufanya kazi upya. Kuhusu kuumba upya, inamaanisha yaliyotangulia yanafika mwanzo na kitu kipya kinaimarishwa.
It means
Si ni kweli? Ndiyo.
Yes.
Ndio maana kizazi kimoja kinafika mwisho na kizazi kingine kinaanza.
That's why
Na hicho kizazi kiko wakati ambacho utimilifu unaonekana, haswa kitabu cha Ufunuo.
With the first
Nasema mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imeshapita, na nchi mpya na mbingu mpya vinaimarishwa upya.
with what
Lazima tujue haya, si ni kweli?
When we carried out a life of faith,
Tunapokuwa na maisha ya imani, tunakuwa na imani kwamba tunaamini Mungu, tutaenda mbinguni na tutakuwa na uzima wa milele. Tunafaa tuone kizazi kimoja kinaanza vipi na kinaisha vipi,
Where this is recorded
na ni wapi kimenakiliwa katika kitabu cha Ufunuo. Ukielewa hivi, unaweza ukaelewa kile ambacho Mungu anafanya, na wakati wa utimilifu sio wakati wa utimilifu wa unabii, bali ni utimilifu unaonekana waziwazi.
the reality
Kila jambo bila kupunguza,
Everything. The reality
uhalisia wa Ufunuo unaonekana.
Prophesied book of
Kitabu cha unabii cha Ufunuo kinawekwa wazi na kutimizwa.
Anything.
Hivyo basi, kama ni hivyo,
So,
utaona haya, na kama hauwezi elewa neno hili, hauwezi ukajua unabii wa Mungu umetimia ama hapana, si ni kweli? Lakini ukielewa neno, unaweza wazia ni wakati gani utatimia, na itakuwa kama jinsi ulivyosema, kama unabii ulivyosema.
word, you can It's the same and appeared
Na unaweza ukaona wazi na kutambua.
You will be able to see and know.
Ni hivyo kweli, si ni kweli?
Isn't that so?
Ndio maana ufunuo ulishuhudiwa.
That is why revelation was all testified. But were there things you were able to perceive?
Je, kuna mambo ambayo uliweza kuelewa? Mbona?
Why? It's because it was recorded in parables.
Ni kwa sababu yalinakiliwa katika mithali. Ndio maana tunataka tutangaze waziwazi katika kufafanua mithali na mafumbo kupitia hili somo la utangulizi.
That's why we want to make this known, the explanation of through the elementary. One man sin entered, so death entered, and through one person life entered.
Hata Mtume Paulo akasema mtu kwa mtu mmoja mauti aliingia, na kwa mtu mmoja pia uzima na hata uzima wa milele utaingia.
That time is speaking of today's time.
Paulo alikuwa anazungumzia wakati huu.
Revelation gives life through new creation.
Kwa hivyo ufunuo umepeana kwa watu ambao wangekufa, lakini sasa kwa ajili ya kuumba upya, ufalme upya unaumbwa tena.
It is to create the kingdom of heaven and the kingdom of the world. Yes. However, it's not like that, but heaven comes down to person.
Tuliamini kwamba tukikufa tutaenda mbinguni. Sio hivyo, ni kwamba mbinguni inakuja chini kufikia wanadamu. Si kwamba sisi tutaenda mbinguni kwa Mungu na tukutane naye mbinguni, lakini Mungu atakuja.
It's not that we will go up to God and meet him in heaven. God will come, right?
Si ni kweli? Ni kweli.
Yes. If you heard Revelation chapter 21, then you will see what I say is correct.
Kama uliona katika Ufunuo 21, utaona haya ambayo anasema ni kweli, ni sahihi. Basi haikuji tu kwa kila mtu.
Then, it doesn't just come to anyone.
Wakati Mungu anakuja ulimwenguni kufanya kazi hapo ulimwenguni, Yesu atavuna mbegu alizopanda wakati wa kwanza, na yeye atatia muhuri kwa mafundisho ya mbinguni na akafanya ufalme upya wa Mungu wa makabila 12.
When God comes down to work on this earth, God will harvest the seed that was planted at the time of the first coming and seal with the teachings of heaven and create God's new kingdom of 12 tribes. Just as it was fulfilled in heaven, it will be so on earth, right?
Kama jinsi ilivyotendeka mbinguni itatendeka hapa duniani. Si ni kweli?
Yes.
Kila mmoja
Everyone, you may have heard that when the new heaven and new earth are created, it says the first heaven and the first earth will disappear.
labda umesikia wakati mbingu mpya na nchi mpya itaundwa, na mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza vitatoweka. Mbingu ya kwanza.
First heaven. Then what was seen after going up to heaven?
Nini ambacho kilionekana wakati tunaenda mbinguni? Mji mtakatifu Yerusalemu mpya.
The holy city of New Jerusalem.
Basi mji mpya Yerusalemu ni gani?
Does the holy city Jerusalem have the word new attached to it? A long time ago, Moses saw exactly what heaven.
Hapo mwanzo kitambo Musa aliona mambo ya mbinguni na akaambiwa akaumbe kama jinsi alivyoomba.
Today it's the same.
Na hivyo hivyo pia kama wakati wa sasa inasema hivyo.
In the Lord's Prayer, it says, "Your will will be done on earth as it is in heaven."
Katika Mathayo 6:10 katika sala ya Bwana inasema tufanye duniani kama jinsi ilivyo mbinguni.
It is in heaven.
Katika Yohana 14 Yesu anaondoka ulimwenguni na kuenda mbinguni, na anafafanua kwa nini anaenda mbinguni.
In John chapter 14, Jesus leaves this earth and goes to heaven. And he explains why he is going to heaven. He said it is to go to prepare a place.
Anasema anaenda kuandaa makao kwa ajili yetu. Na kama ataenda kuandaa makao, alisema atarejea.
If he goes to prepare a place, he said that he will And when he makes just like it says in Matthew chapter 25, he will come.
Yesu alienda mbinguni. Yesu alienda mbinguni kuunda makao, na akasema kwamba atakuja na kukua sehemu yetu na kukua sehemu ya waumini walio kama kondoo.
Doesn't it say that he will come and it will belong to the sheep-like believers? God and Jesus are united. Then, what will the place Jesus made for us look like?
Mahali ambapo Yesu ameumba ni mahali pa aina gani?
Become the foundation of the holy city of Jerusalem, the kingdom of heaven?
Je, wale mitume wa Yesu si ndio wamekuwa msingi wa uumbaji wa huo mji?
Who?
Yesu na wanafunzi wake.
Jesus and his disciples.
Basi kama jinsi Yesu aliahidi,
Then, as Jesus promised, our dwelling place is the holy city made by the disciples.
mahali ambapo tutakaa sisi ni mahali patakatifu ambapo alifanywa na wale mitume.
That's why it is not the Jerusalem in heaven that Moses saw long ago.
Sio maana Yerusalemu mbinguni ambayo Musa alifanya, aliona ni ile iliyoumbwa mpya, si ni kweli?
It is newly created, right?
Kwa hivyo kama jinsi ilivyoumbwa inafaa pia umbwa hapa ulimwenguni.
It needs to also be made here on earth. That is why it is recorded in the Lord's Prayer.
Ndio maana imenakiliwa katika sala ya Bwana.
Then, who does the holy city that is made in heaven come down upon? It comes down to where it is made on earth as it is in heaven.
Na mji mtakatifu utakuja hapa duniani kwa nani? Maana inafaa ukuje hapa duniani kama jinsi ilivyoumbwa.
It will come down, and the sheep-like believers will inherit it.
Inafaa ukujie kwa wale waumini ambao wana mtindo wa maisha imani kama wanakondoo.
Every promise in the Old Testament regarding Jesus' first coming came true. And the same goes for the promises regarding the second coming.
Kwa hivyo alitimiza agano la kale na atatimiza pia agano jipya kama jinsi ilivyoahidiwa.
They're all clearly recorded.
Hata hivyo, hatukuweza kuelewa maana ya haya, maana yalinakiliwa katika mafumbo ama mithali.
Understand the meaning of it was recorded in parables. Time where he will no longer speak figuratively, but plainly.
Yesu alijua haya na akasema kuna wakati ambapo hatazungumza katika mithali tena, lakini atazungumza waziwazi.
That is the time of the Lord's second coming and the time of recreation.
Na huo wakati ni wakati wa kuja kwake mara ya pili, wakati wa kuumba upya.
Yes. Were you created according to revelations in the Bible?
Je, umeumbwa kulingana na ufunuo katika Biblia wewe? Hebu nijibu sasa.
Please answer. Who am I according to the Bible?
Jiulize wewe ni nani kulingana na Biblia? Je, lazima tuwe watu wa kuwaza kuhusu haya?
Surely you thinking about this.
Sio tata hivyo.
Not only that, was I created as promised in the Bible?
Je, mimi nimeumbwa kama jinsi ilivyoahidiwa katika Biblia?
Ya kupasa ufikirie na kuwaza kuhusu haya.
We must seal the Bible
Lazima tuweke muhuri wa Biblia katika mioyo yetu, kama kuweka muhuri katika mioyo.
as if we're stamping ourselves with it. We must be created exactly according to it.
Lazima tuumbwe sambamba na Biblia, si ni kweli?
Isn't that so?
Haya yamenakiliwa katika Ufunuo, Agano Jipya.
This is recorded in Revelation, the New Covenant.
Basi mimi ni nani kama sawa na Biblia?
Who am I according to the Bible? Was I really created according to the Bible?
Je, nimeumbwa sawa na Biblia?
Isn't it about this?
Je, ile sio jambo la busara kufikiria? Hakika ni kweli.
It is. People foolishly think that they can get into heaven just by saying in the name of Jesus.
Watu kwa upumbavu wanadhani kwamba wataenda mbinguni kuamini kwa jina la Yesu, lakini kwa hilo swala, Yesu alipokuja mara ya kwanza alisema watu wazaliwe mara ya pili.
But that's not the case. When Jesus came the time of coming, he said to Nicodemus to be born Asked Nicodemus to understand what it meant to be born again.
Na kwa sababu Nikodemo hakuweza kuelewa kuzaliwa mara ya pili ni nini, aliuliza ni jinsi gani mtu mzima anaweza kazaliwa?
He asked, how can a man who is old enter his mother's womb again?
Je, arudi katika tumbo la mamake azaliwe tena?
However, Jesus said to be born again by water and spirit.
Lakini Yesu akamwelezea kwamba azaliwe katika roho na katika maji.
He said to be born again because he wasn't born of God's seed, but devil's seed.
Ilibidi azaliwe mara ya pili, maana kuzaliwa na mbegu ya Mungu, bali mbegu ya Ibilisi.
It wasn't God's Holy Spirit, but the devil's evil spirit that was born with him.
Haikuwa ni Roho Mtakatifu aliyekuwa naye, bali ni roho ya uovu iliyokuwa pamoja naye.
Then how coming?
Kwa sababu Yesu alikuja mara ya kwanza, alipanda mbegu ya Mungu ambayo ni mbegu ya Mungu.
What did he do? He planted God's seed, the seed of God.
Kwa hivyo uwanja ama bustani la Yesu ni kanisa la Yesu ambapo mbegu ilipandwa.
Jesus' field was Jesus' church. God's seed was planted there. However, at night, the devil came to that field and planted the devil's seed.
Lakini usiku mmoja Ibilisi akakuja akapanda mbegu ya Ibilisi. Na je, kuna mbegu ngapi?
And how many types of seeds were on this field?
Mbegu aina ngapi ziko katika shamba?
Two types of seeds grew.
Aina mbili. Hadi wakati gani?
Until when? It will grow together until the second coming, the end of the
Vitakuwa pamoja hadi wakati wa mwisho wa dahari, wakati wa kuja kwake mara ya pili.
And how will harvest take place?
Na wakati wa mavuno, walio mbegu ya Mungu watavunwa, na wale ambao sio sehemu ya mbegu ya Mungu watafungwa katika matita na kuchomwa.
Those who are born of God's seed will be taken, and those who are not born of God's seed tied into bundles on their feet. Then those born of God's seed will be taken to the kingdom of heaven, and those left in the field will burn and away.
Na wale walio sehemu ya mbegu ya Mungu watachukuliwa ufalme wa mbinguni, na wale waliofungwa katika matita wao watakuwa magugu, watachomwa.
They are weeds rather. Ask a farmer. They burn up all the weeds and throw them away.
Watakuwa ni magugu na watatupwa.
That's what was used figuratively
Haya ndiyo yalivyotumika katika Mithali kuelezea.
Everyone.
Je, unadhani kwamba hilo kanisa ambalo limerembeshwa lina ujumbe la kwenda mbinguni na kwamba unadhani kwamba unataka tu huko uende huko?
Think that the church you are at so great, heaven, and that you want to just stay to live there? That is a place where Jesus' seed was planted and grew.
Mungu ako mahali ambapo mbegu zilizopandwa zimevunwa,
After it fully grows and ripens, Jesus, who is in heaven, will harvest with angels, right?
na Yesu ambaye alienda mbinguni atavuna pamoja na malaika.
Only those who are harvested are those born of God's seed.
Wale tu waliovunwa ndio wale ambao wamezaliwa na mbegu ya Mungu, na wale ambao hawatavunwa watakuwa ni mbegu ya shetani na watakuwa sehemu ya Ibilisi.
Those who aren't harvested are the children of the devil, sown by the devil. The Bible was recorded so that we could know this.
Biblia imenakiliwa kusudi kwamba tukapata kufahamu haya, lakini maana watu hawajui, hauwezi ukafanya maisha ya imani sambamba na Biblia.
But if people don't believe and don't act accordingly, then how can they be saved? If you stay there, you will die.
Kama utabakia pale kanisani utachomwa, inafaa utoke pale.
So you have to come out from there.
Ndio maana inasema ni kama nyakati za Nuhu.
That's why it says it is like the time of Lot.
Kama utasalia pale utachomwa na moto na kufa, lakini ukitoka utaishi.
If you stay there, you will burn and die. If you come out, you will live. Isn't that still the case?
Ndio maana Yesu alipanda mbegu kama jinsi ilivyotabiriwa katika Agano la Kale.
That is why Jesus planted the seed as prophesied in the Old Testament. And at the time Jesus planted the seed, there were two types of seeds.
Na alipopanda mbegu mbili zilionekana.
However, one is the seed of God and the other is the seed of the devil.
Mbegu moja ni mbegu ya shetani na mbegu nyingine ni mbegu ya Mungu.
Everyone, what do you think?
Je, haya nasema ni uongo?
Is what I'm saying a lie? Should I rip this chapter of the Bible out?
Je, nitoa haya makurasa Biblia kwenye Biblia? Hapana. Leo ni siku hiyo, siku ya uvunaji.
Today is that time, the time of harvest. And it's recorded that at the time of harvest, it is the end of age.
Imenakiliwa kwamba wakati wa kuvuna ni wakati wa mwisho wa dahari, kama jinsi imesema katika Mithali Mathayo 13.
I am speaking about Matthew 13. It says in verse 39, Jesus said God's seed are the sons of the kingdom, and the devil's seed the sons of the devil.
Wakati wa kuvuna ni wakati wa mwisho wa dahari, na inasema kwamba
Don't you believe in this too?
mbegu iliyopandwa na Yesu ni sehemu ya mbegu, ni wana wa Mungu, na mbegu ya Ibilisi ni magugu na ni wana wa shetani.
You believe, right? I believe all the pastors believe. Since this is a time of harvest, isn't it a distinction between those born of God's seed and those born of the devil's seed?
Kwa hivyo lazima kuna kutengana kati ya mbegu ya Mungu na mbegu ya shetani.
No one will say that they don't know this. Let me tell you something very interesting.
Wacha niwaeleze jambo ambalo ni la kufana sana. Kila mmoja usiwe tu pale ukisikia na kufikiria tu hapo, lakini wazia hivi kwanza.
Everyone, please don't just laugh, but think about it deeply. Some churches in Korea posted signs that said, "Harvesters are not allowed," after hearing about harvest.
Makanisa mengine katika nchi ya Korea, wale wa kuvuna hawahitajiki hapa. Baada ya kusikia injili hii, kila mmoja, je, utakufa kama utavunwa?
Everyone, will you die if you're harvested? Those who are born of the seed, right?
Wale ambao hawatavunwa ni wale ambao wamezaliwa na mbegu ya shetani, watachomwa kwa moto.
Burn. Even though this is the case, they wrote on their doors, "Harvesters are not allowed."
Lakini licha ya kwamba walipata ujumbe huu, walisema wavunaji hawahitajiki hapa.
Isn't this ridiculous?
Je, unawaza vipi?
What do you
Inawezekana hivi?
It can't be like this.
Ndio maana inafaa uelewe Biblia.
That's why you must see the Bible. The parables are explained so that you can see, perceive, and understand the Bible.
Biblia na Mithali imefafanuliwa kusudi kwamba ukapate kuona na kuelewa.
I'm sure you'll be amazed at how well they explain the Bible.
Nami najua utafurahia sana na kushangaza jinsi wanafafanua Biblia.
So, center instructors will explain parables and intermediate,
Wale walimu wa theolojia wa Shincheonji, tunayo kitengo cha kwanza, kitengo cha kati na kitengo cha mwisho ama advanced level.
start with so that all the things in the Bible can be understood.
Inafaa ujue haya yote ili kwamba ukapate kufahamu mambo yote ya Biblia.
So that is why you must begin by So, the pastors who heard the book of Revelation and those who were able to perceive the parables
Ndio maana kwanza lazima uanze na kitengo cha mwanzo. Na wale walijifunza ufunuo na mkuweza kuelewa ni kwa sababu imeandikwa katika Mithali, lakini sasa takufafanulia Mithali kupitia kitengo hiki cha kwanza.
this time we will give you explanation of the parables through the elementary.
Ndio maana
That's why, please do not think
isiwaze kwamba upuuze, kwamba usisikize, lazima ya kupasa usikize, si ni kweli?
you should listen to it, right?
Inasema nini?
What does it say?
Katika Isaya 18 mstari wa 3, wakati bendera imeinuliwa katika mlima na wakati tarumbeta italia utasikia.
In Isaiah chapter 18, when a banner is raised on the mountain, you will see, and when the trumpet sounds, you will hear it.
Kwa watu wote ulimwenguni.
To all the people.
Je, inafaa ikuwe hivyo, si ni kweli?
Shouldn't that be the case?
Inafaa ikuwe hivyo, si ni kweli?
Yes, it should.
Dondoo moja hapa, tulipofanya kongamano la amani katika Korea,
Political leaders pledged to work toward international peace and
wana sheria walisema watakuwa kitu kimoja mbele ya Mungu.
they promised before God and all the people of the world.
Waliahidi mbele za Mungu kuwa kitu kimoja.
All those records are still there.
Basi kama hivi ilifanyika, lazima kitue kitu kimoja.
If this was done, we must become one, right?
Mungu ni mmoja na kuna tu Mungu mmoja, kuna tu Mungu mmoja.
God is only one. There is only one God. Only one.
Kama utaamini katika Mungu, lazima tuwe kitu kimoja katika Mungu, si ni kweli?
If you believe in God, shouldn't all become one in God?
Sinafai kuwa hivyo.
Isn't that so? To reject this is not the will of the Bible, nor the will of God.
Kukataa haya sio mapenzi ya Biblia wala mapenzi ya Mungu. Yesu akasema katika Yohana 17, kama jinsi mimi ni kitu kimoja na Baba na Baba yuko ndani yangu, nanyi pia yampasa muwe kitu kimoja ndani yangu.
Jesus said in John chapter 17, as I am one with the Father, and the Father is in me, so you also become one in me. So love each other as yourself.
Mpende mmoja kama unavyojipenda.
Didn't he say this? To become one like this?
Inafaa tuwe kitu kimoja. Ndio maana baada ya kila mwisho wa kongamano tunasema sisi ni kitu kimoja.
That do we We are one. Yes. In this way, let us become one in truth.
Kwa hili jambo lazima tuwe kitu kimoja katika kweli, katika Yesu na pia katika Mungu tuwe kitu kimoja.
In the true God and the true Jesus, become one.
Sikufanya mafunzo haya maybe kwa seminari ama kwa mchungaji yeyote.
Seminary or from a just like Prophet John, I just testified to what I have seen in heaven.
Kama jinsi nilivyoona yaliyo mbinguni ndivyo jinsi ninavyoshuhudia jinsi nilivyoona. Hakuna jambo lingine ambalo najua.
There's nothing else that I know. There are people who say that they say this because they are ignorant.
Kuna watu ambao wanasema mimi nataka kutoa dini.
Says Church of Jesus.
Ninamaanisha nini nikisema kanisa la Yesu?
It means that Jesus is the Lord of Christianity, right?
Inamaanisha kwamba Yesu ndiye Bwana wa Ukristo.
Claims to be the Lord of religion just because they know a few things about the Bible.
Hakuna mwingine ambaye anafaa kuwa Bwana kwa sababu tu anajua Biblia. Hapana. Wachungaji, je, mtafanya nini?
Pastors, what will you do? If we are to teach the congregation members, shouldn't we first need to master it?
Kama atafundisha washiriki wetu, je, inafaa wajue Biblia?
Themselves masters.
Haifai tufundishe hata kama kweli hawajapata kujua vyema.
So, the pastor's members must be taught by the pastors.
Kwa hivyo washiriki lazima wafundishwe na wachungaji.
Why should someone else teach them?
Mbona mtu mwingine afundishe?
The pastors need to teach them.
Ndio maana wachungaji inafaa wafundishwe neno la Agano Jipya, ili neno la uzima kwa njia ya ufasaha.
That's why, pastors, you need to teach the promised word, the word of the new covenant, this word of life correctly. Right?
Si ni kweli? Kama itawezekana, inafaa mkuwe wachungaji ambao mnaelewa Biblia na kufundisha kama waumini wenyu.
If possible, you should become pastors who master the Bible and teach. This is what I'm saying. The pastor's church members should be taught by the pastor.
Kwa hivyo kama mchungaji ana washiriki wake, lazima afundishe washiriki wake.
In order to teach, you must be right as master.
Lakini yeye ambaye anafundisha lazima akuwe mtu ambaye pia anaelewa.
This is what I'm saying.
Je, kama anasema vibaya?
Is what I'm saying.
Hivyo ndivyo nawaza.
This is what I'm thinking.
Kile ninachojaribu kusema, inafaa tuwe kitu kimoja katika Mungu.
I am trying to say is that we need to become one.
Maana sisi wote ni Mungu, ni neno katika mwanzo, na ili neno mwanzo kwa mambo yote yaliumbwa.
For all of us, God is the Word and with this word in the beginning, all things were created. There isn't anything that was not created by God's word.
Hakuna kitu ambacho hakikuumbwa kupitia neno la Mungu. Basi je, si ni vizuri kuwa kitu kimoja katika Mungu?
Then, isn't it correct to become one in God?
Lazima.
We must.
Ndio maana kwa jina la Mungu na jina la Yesu tunashuhudia na tunapeana hili neno.
That's why, in God's name, Jesus' name, we are testifying and giving the word.
Ndio maana tunasema sisi ni kitu kimoja katika Mungu.
That's why we say
Na kama ni kanisa la Yesu, lazima tuwe pamoja katika Mungu.
if it's God's church, then we must become one in God. Doesn't every church have the same Bible?
Kanisa lina Biblia moja, na ni Biblia hiyo, na ni Biblia moja, na ni Mungu mmoja.
It's the same Bible and the same God.
Ndio maana nasema tunafaa tuwe kitu kimoja katika Mungu.
That is why I'm saying we should become one in God, right?
Hata tena
Also, Wouldn't it be great if your congregation members understood the word perfectly?
Haitakuwa jambo la busara kabisa kama washiriki wako wataweza kuelewa neno?
That's why, pastors, you need to master this word your congregation members.
Ndio maana wachungaji inafaa mkapate kuelewa hili neno vizuri na kufundisha waumini wa makanisa yenu.
Do you understand?
Mnaelewa vyema? Yampasa muelewe vyema.
You must understand.
Ndio maana kila mmoja alihudhuria mafundisho ya Ufunuo sura ya kwanza mpaka sura ya 22, itakuwa ni jambo la busara kujua Biblia.
That's why, since everyone listened to Revelation chapter 22, the center instructors will speak to learn the Bible. The center instructors, if you think about Revelation chapter 9, what kind of entities appear on horses that belong to Satan that are 200 million belong to the church?
Ukiwazia Ufunuo 9, ni mambo ya aina gani ambayo yanaonekana pale? Kuna farasi ambayo inaonekana ambao ni milioni 2 ambao ni sehemu ya shetani,
Out of the mouths of these horses came out fire, smoke, and sulfur, killing 1/3 of If you were to picture.
na kwenye vinywa vyao wanatoka moto wa kiberiti. Kama utachora umbo,
These horses have heads on their tails.
hawa farasi wana vichwa kwenye mikia yao, na kwenye midomo yao wanatoka moshi na moto wa kiberiti kwenye vinywa vyao.
Heads attached to their tails, and out of their mouths fire, smoke, and sulfur come out, kill mankind. Try drawing this. Literally speaking, there's no such animal that lives.
Je, kuna mnyama kama huyo ambaye anaishi katika ulimwengu? Hapana mnyama kama huyo.
That's why we say it's
Ndio maana tunasema kwamba ni mithali ama mafumbo.
figurative.
Ni sahihi
It's correct to say it's figurative. Then you must know the true meaning, right?
kusema kwamba ili ni mithali, lakini nafaa ujue methali na maana yake, ndio kwamba useme unaelewa.
It's been 2,000 years, but then even this, because the time has come, the reality has to be shown by God.
Lakini kwa sababu wakati umefika na uhalisia inafaa udhihirike wazi na Mungu, je, inafaa mtu ambaye anaona uhalisia huu aelewe na kuelewa, si ni kweli?
Then shouldn't the one who sees the reality of prophecies know and understand?
Kama jinsi inavyosema, wakati unaofaa unabii utatimia na mambo yatawekwa wazi.
Just like it said, at the proper time it will be made plain. That's why today we can see the parables plain and the realities will be revealed, knowing that it is undoubtedly true.
Hivyo basi tunaweza tukaona unabii ukiwekwa wazi na mithali ikifafanuliwa, basi tutajua ndio wakati umefika na ndio wakati unaofaa.
It is undoubtedly true.
Kama hivyo sasa, haifai tukue wakamilifu kuunganika pamoja, wachungaji na pia waumini wote tuingie mbinguni?
Like this. Shouldn't we be perfect in this way so that the pastors and all the congregation members can enter the kingdom of heaven?
Kazi yako isikuwe tu kazi bure.
Your work can't be in vain. That's why we should all know perfectly well to the extent that we should not add or
Ndio maana inafaa tujue tusiwe watu wa kuongeza wala kupunguza. Ndiyo,
Yes.
kila mmoja wazia hivi,
Everyone, please think about this. We must speak the truth, not lies, not even for a single day.
lazima tuzungumze ukweli wala si uongo, wala sio siku moja tunene uongo.
We must give true testimony, not false ones.
Yafaa tushuhudie ukweli na pia tujue uongo ni upi.
We must do that.
Wachungaji,
So, pastors,
waache tuwe kitu kimoja katika mioyo yetu, katika imani na katika maarifa.
let us be one in our heart, faith, and knowledge. Let us be one under God and do the joyous work of God together.
Wacha tuwe kitu kimoja katika Mungu na tuwe watu wa kufurahia kufanya kazi ya Mungu pamoja.
I would like to
Ningelipenda kuweka ombi hili wazi.
No matter how young a child may be, if the words spoken are true, you should listen, right?
Haijalishi mtoto ni mdogo kiasi gani, wakati neno la neno la ukweli lazima usikize.
What Paul worked and testified long.
Hata Paulo alifanya kazi na kushuhudia muda mrefu na akachinjwa kwa upanga.
Paul was beheaded by the sword too.
Nami nilienda mahali ambapo Paulo aliwekwa nikitaka kujua kila kitu.
I even went to the location where he went passionate for faith, wanting to know everything. He went followed in the footsteps of the apostles, because I wanted to know.
Nilifuata nyayo za mitume na pia nikafuata nyayo za Yesu.
I desperately wanted to know.
Nilitaka kujua uhakika wa haya mambo. Siku moja
So one day, I was shown all the things that were fulfilled in Revelation.
nilionyeshwa mambo ya ufunuo jinsi yanavyotimia.
It wasn't shown all in one day.
Haya, sikuonyeshwa siku moja tu.
When one thing fulfilled, I was able to see it fulfilled.
Wakati jambo moja linatimia niliweza kuona, niliona kwa macho yangu na niliweza hata kugusa.
I saw with my eyes and was even able to touch. I was made fully aware to show what appeared.
Nami niliwekwa waziwazi kuona mambo haya katika uwazi uwazi.
I'm sure some people will be greatly surprised to hear that what they had known is incorrect.
Na hakika watu wengine wanaweza wakashangaa haya ambayo nayazungumza sasa. Haya mambo hayatachukuliwa tu katika hali ya kimwili tu.
These things are not to be taken The truth must be understood figuratively.
Ukweli halisia lazima ueleweke, haswa ulio neno katika mafumbo.
If an animal like a bear or a leopard was in the sea, we can see there's no such animals or fish that exist in the sea.
Kuna mnyama katika mnyama anayetoka katika bahari. Hakuna mnyama kama huyo.
No fish like this.
Hakuna mnyama kama huyo anayetoka kwenye bahari.
Absurd. That out of the sea an animal such as this came out.
Mnyama kama wa aina hii anayetajwa katika Ufunuo 13 hajawahi kuwa.
If you see this literally, it doesn't make sense, right? However, it was referring to Satan's pastors, false pastors, right?
Inaongelea ni wachungaji wa shetani, wachungaji wa ongo.
If we look in Revelation chapter 17,
Ukitazama katika Ufunuo 17 tukiona yaliyonakiliwa pale,
we see what is they themselves don't even know.
wale wenyewe hata wajitambui Hawatambui kwamba wao ni Babeli, boma la mapepo.
They don't know they are Babylon, the home of demons. Also, in Revelation chapter 18, it says all nations were destroyed by the maddening wine of adultery.
Lakini katika Ufunuo 18 mataifa yote yameharibiwa na mvinyo wa usherati.
If all nations, you have to think about this, how far it is.
Kama ni mataifa yote, hebu wazia, hawajui kabisa wao ni Babeli, hawajui kwamba wameharibika.
They don't even know they are Babylon. They don't even know they are destroyed. And it doesn't end with just being destroyed.
Haiishi tu kwamba wameharibiwa, lakini walifanya uzinzi na hata kuoa mashetani.
They even married the devil, right? All nations. How could this be?
Je, inawezekana vipi?
How could this be possible?
Lakini watu hawaelewi haya na hawajui.
But people don't know.
Hakika hii inasikitisha sana.
This is so absurd.
Ikiwa hali kama hii, mwisho wa ulimwengu hakuna mtu ambaye anajua.
It will be like this. At the end of the world, no one knows.
Lakini shetani anajua kila jambo na akaleta mataifa yote chini kama jinsi anavyotaka.
Satan messes up everything and brings down all nations the way he wants to.
Na Yesu atakaporudi akafanya kazi ya kuumba upya.
When Jesus returns, does the work of recreation. He throws away all the old things, the first heaven and the first earth, and a new thing was created.
Alitupilia mbali mambo ya kale, mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza akatupilia mbali. Na hapo wakati huo waliozaliwa kwa mbegu ya Mungu wanakusanyika na kazi ya uumbaji upya inafanyika.
At that time, those who are born of God's seed are gathered, and the work of recreation is done. That is why you have to ask yourself, have you been created according to the word of the new covenant or not?
Ndio maana inafaa ujiulize wewe mwenyewe, je, wewe umeumbwa sawa na neno la ufunuo ama ahadi la ufunuo?
You also have to see this through the word of the New Testament.
Ya kupasa uelewe haya katika neno la Agano Jipya. Wewe ni nani kulingana na maandiko?
Who are you according to the scriptures? You can't carry out a life of faith as a joke, not being able to see how precious it is.
Hauwezi ukafanya maisha ya imani ila kujua ni jinsi gani wewe ni wa dhamana ama jinsi neno hili neno la dhamana.
You can't. Now, pastors, let me share this.
Wachungaji wote tunataka tupe
I want to give you the elementary, intermediate, and the basics to all of you pastors.
kitengo cha kwanza, cha kati na pia cha mwisho ili mkapate kuelewa vyema.
It is so that all of you pastors can see it and teach it to your congregation.
Ni kwa makusudi kwamba mkapate kuona na kuelewa, pia mkafundishe washiriki wenu wachungaji.
That's the heart I have.
Haya ndiyo makusudi yangu. Na tena imenakuliwa, yeye ambaye anapeana haya yote ni mwenye hekima.
It is also recorded that one who gives all these things Yes, it is so. No matter how much persecution you receive, there is no need to be just as it said in Matthew chapter 5.
Haijalishi utapata mapigo aina gani, kama jinsi anavyosema katika Mathayo 5, waliua pia manabii waliokuja mbele yenu.
In the same way they persecuted the prophets who were before you.
Kwa hivyo sio swali la kuogopa mateso, hapana.
It's not to be afraid of persecution, right? It's a problem if you didn't know God's word correctly and gave incorrect teachings given false questions.
Ni tatizo kubwa kama haujui Mungu na haujui ushuhuda ulio sahihi kumuhusu Mungu. Kwa hivyo tusiogope mateso ama kuteswa.
Persecution is not what we should fear. I need to carry out a proper life of faith in order to enter the kingdom of heaven, right?
Inafaa nifanye maisha ya imani ili kwamba nikapate kuingia maisha ya uzima wa milele. Si ni kweli? Kazi ambayo Yesu amefanya ni ya kushangaza.
The work Jesus has done is truly amazing. He fulfilled Old Testament and prophesied the fulfillment of the New Testament, went up to heaven to prepare a place for us.
Ametimiza unabii wa Agano la Kale na akatoa unabii wa Agano Jipya, na akasema anaenda mbinguni, atafanya mji mpya, Yerusalemu mpya, na kisha maliza atakuja chini.
The holy city of Jerusalem, He is really here.
Nasi inafaa tuingie kule na tuishi pamoja na Yesu, si ni kweli?
And we have to enter there and live together with Jesus, right?
Ndiyo, ni hivyo.
Yes, this is so.
Sio tu hivyo,
Not only that, the dragon is finally captured and put into the abyss after controlling the whole world God left the past 6,000 years.
yule mnyama, yule joka anatekwa na kufungwa miaka 1000, naye anatokomea milele, na Mungu anachukua kazi ambayo alikuwa ameumba.
He has never been captured in the past 6,000 years, right?
Amekuwepo kwa muda wa miaka 6,000.
At the Lord's second coming, since the devil is captured, the power of death and defeat will disappear, and so there will also be no death, right?
Kwa hivyo wakati shetani atatekwa na kushikwa, mauti yataondoka. Kwa hivyo hakutakuwa na mauti tena. Ndio maana katika Ufunuo 21 inasema kwamba hakutakuwa na mauti wala maumivu, maana Ibilisi ametekwa na kuondolewa.
That's why in Revelation chapter 21, it says, there will be no more death or pain. It's because all has been captured.
Basi Mungu atatawala, si ni kweli?
Then God will reign, right? But we can see when God reigns, there will be no more death, right?
Tutaweza kuona Mungu akitawala, hakutakuwa na mauti.
Do you think God will just watch death and let it be?
Je, Mungu alitaka kifo kiwepo tu na hata ana shughuli?
Inside these words of Revelation, there is life.
Hapana. Katika neno la ufunuo kuna uzima.
Jesus' blood is in the Word of God.
Kwa hivyo neno la Yesu limewekwa katika ufunuo.
It is with Jesus' blood these words were recorded. That's why this is the food we need to eat to have eternal life.
Na ufunuo ni chakula ambacho nafaa tukule leo ili tuwe na uzima wa milele. Na inafaa uelewe vizuri na kujua, wachungaji, ndiyo wale waalimu wa theolojia wa Shincheonji watafundisha na watafundisha vizuri sana.
Then you must master it and know, right? Pastor, yes, secular instructors are young. However, they teach really well.
Hebu msikize kwa makini.
Please listen. They teach smart ways.
Wanafundisha katika njia ya hekima na njia ya kupendeza.
You should also teach your congregation the same way.
Nafaa pia mfundishe pia waumini wenyu kama jinsi mtakavyofundishwa. Je, mnaelewa?
Do you understand? I hope we can all become one.
Natumai itakuwa kitu kimoja.
So the reality of this phrase will mean so much.
Wacha tuwe uhalisia wa haya mambo. Sisi ni kitu kimoja.
We are one.
Ndiyo, Asanteni sana.
Thank you.
Maana ya mafumbo ya Yesu yameweza kuwa wazi leo.
The parables of Jesus have become wide open today, and we must know them correctly and receive them to go to heaven.
Wacheni tukaweze kuyaelewa na kuweza kuelekea mbinguni. Natumai kwamba mimi na wewe tutaweza kuelewa neno la ushuhuda ambapo siku zijazo tutaweza kutimiza matumaini ya kuingia mbinguni.
I pray that I perceive God's will completely by the word of testimony given here in the future and fulfill our hope of heaven and eternal life together. Let's offer up a prayer of gratitude to Father God.
Wacheni tukaweze kuomba. Mungu Mtakatifu, tunakushukuru.
We thank you. We are grateful that you've allowed us this time to hear the precious words of the secrets of heaven from all over the world.
Tunakushukuru ya kwamba umeturuhusu wakati huu kuweza kusikiza neno hili la dhamana kuhusu siri za mbinguni. Wacha kila mmoja akaweze kupokea neno hili la dhamana kupitia mwenyekiti wa Shincheonji Mani Lee, na tukaweze kuwa familia moja ya imani na kuweza kutimiza matumaini ya kuingia mbinguni.
Please let everyone clearly perceive the precious words that Chairman Lee Man-hee testified today and become the family of faith with good and noble hearts to fulfill our hope of heaven.
Kuanzia neno lijalo, walimu wachaguliwa wataweza kuendelea kushuhudia siri za mbinguni na pia mafumbo na maana yake.
Starting the next lesson, the best of the instructors from the 12 tribes will continue to testify to the secrets of heaven, the parables, and their meanings. Please let every person in the world hear their words and perceive the blessings of heaven, salvation, and eternal life.
Tafadhali wasaidie watu wote duniani wakaweze kupokea wokovu na uzima wa milele.
Please guide everyone so that they can bear precious fruits by persevering until the end as the family of faith, no matter what kind of difficulty and hindrance may come.
Tafadhali muongoze kila mmoja akaweze kuzaa matunda ya dhamana na kuweza kuvumilia wakati huu wa magumu na pia changamoto hadi mwisho.
We thank you once again, and we pray all these things in the name of Jesus, who gave us life.
Tunakushukuru na tunaomba katika jina la Yesu Kristo ambaye alitupa uzima.
Amen.
Amina. Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Let us pray.
Utupe leo chakula chetu cha kila siku, na utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe wanaotukosea.
Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven.
Usitutie kwenye vishawishi, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme na nguvu na utukufu ni wako milele na milele.
Give us today our daily bread. Forgive us our debts, as we also have forgiven our debtors.
Amina.